Mali yake, succession. Hiyo ilikuwa hapo na ilitengenezwa 63 na ikaidhinishwa 69, 1969. Hiyo sheria ambayo ili exempt Mzee Kenyatta's estate. Alafu Nyayo alipochukua baada ya Kenyatta kufa, yeye akaongeza jina yake huko 1981. Sasa ilikuwa Kenyatta Estate na ile ya Nyayo Estate, lakini Wakenya wengine walikuwa wanalipa. Sasa mwaka wa 82, 1982, vijana polepole, 1982 bunge ilipitisha sheria ya kutoa hiyo sheria yote ya kuweka Wakenya wote wawe exempt. Pale tuko sasa, kila Mkenya, sio rais peke yao, lakini Wakenya wote wamekuwa exempt. Kama wewe baba yako anafariki, anawachia wewe mali, wewe ulipe ushuru. Naona vizuri? Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui, hiyo sheria ilitolewa 1982, haiko tena. Nasema vile vile kuna shirika ya kiserikali inaitwa Kenya Revenue Authority, imepewa jukumu ya kutoza ushuru kwa watu, sio Bwana Gachagua, sio Bwana Ruto, sio Bwana Ruto. Kwa hivyo wawache KRA ifanye kazi yake, wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru, hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia haikuwa anafanya kama vile anafanya. Wachana na Mama Ngina, wachana na Mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Hello.